Tumeandaa mambo kadhaa katika maadhimisho haya ya mwaka huu, ikiwemo ya kwanza leo tarehe 18 mwezi Mei, michezo aina ya riadha. Kama mnavyojua, michezo huwa hujumuisha watu wengi na inakuwa rahisi watu kutengeneza mahusiano ya karibu na kushiriki. Na riadha, kwa nini tumeichagua? Ni kwamba riadha haihitaji taaluma maalum ama skills maalum, sio kama ndondi, sio kama pengine mpira. Hii watu wote wanaweza wakashiriki. Nipende kuwapongeza sana wenzetu katika Wizara ya Mambo ya Nje ambao wameshirikiana nasi, balozi za nchi za Afrika katika maandalizi haya. Kwa kweli maandalizi yamekuwa mazuri, watu wengi wamejitokeza zaidi ya tulivyotarajia hata sisi wenyewe. Tumekuwa mabalozi wa nchi za Afrika, tumekuwepo na watu wanadiplomasia kutoka nchi za Afrika na nchi zingine, na pia tumekuwa na Watanzania wanaofanya kazi na sisi katika balozi za nchi za Afrika na mabalozi na balozi za nchi zingine. Lakini zaidi ya hiyo, wananchi wa kawaida wengi wamejitokeza ili kushiriki, na tunawashukuru sana wenzetu kwa maandalizi mazuri. Wale tunaowaita traffic marshals, wale wanaosimama barabarani ili kuwaongoza watu namna ya kwenda na kuwazuia kuongoza magari, wamefanya kazi nzuri sana. Katika kila hatua tumepata marking nzuri, tumepata kupewa viburudisho kama maji ili watu waweze kushiriki vizuri bila ya maumivu. Kwa hivyo niwapongeze sana na nyinyi wenzetu wadau wetu, watu wa vyombo vya wananchi ama taasisi za vyombo vya habari, niwashukuru kwa kuwa kupeleka matangazo na kuwafahamisha wananchi, na ndiposa wananchi wengi wamejitokeza kama walivyojitokeza siku ya leo. Na niseme ya kuwa mimi nimeshiriki katika mbio za kilomita 15 na nimemaliza chini ya muda wa masaa 2. Kwa hivyo nasema pia na mimi nimejitahidi. Kwa hivyo sija wa let down Wakenya wenzangu wanaofahamika sana katika sifa za ushindi ama ubingwa wa marathon.